Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni April mosi mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Niwatakie heri wale wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni Ramadhani 10. Lakini kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Instagram tunatumia jina la Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani _TV, lakini Facebook ni Shehani Mzaina. Na bila kupoteza wakati tunaanza dukuzi Jumamosi ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia asante sana Kamala, karibu tena, asisitiza ziara yake itasaidia kuimarisha uhusiano na Marekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika JK atoa neno tume haki jinai, habari katika ukurasa wa tatu. Majaliwa msifu Samia kasi ya maendeleo nchini, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtuhumiwa afa polisi, wananchi wachoma moto kituo, habari katika ukurasa wa pili. Wawili wafa mgodini, wanane wajeruhiwa, habari katika ukurasa wa tano. Mitandao ya kichochezi kuchukuliwa hatua Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo Jumamosi ya leo katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shilingi bilioni 15 za yeyuka UPATU MPYA, wanachama wacharuka na kudai mabilioni yao baada ya wahusika kudaiwa kutoroka. Yeye asema atawalipa baada ya miaka mitatu. Wamo wasomi na kigogo mmoja mkubwa aliyewekeza zaidi ya shilingi bilioni 1. Mchungaji KKKT alizwa milioni 200. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. JK ashauri mabadiliko ya sheria iachie tume. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Michango ya mwenge yazua mjadala nchini, habari katika ukurasa wa 12. Tamu chungu ya saa 36 za Kamala Harris, habari katika ukurasa wa 5. Mwili wa aliyedaiwa kufa kipigo cha polisi wafanyiwa uchunguzi, habari katika ukurasa wa 3. Mwananchi Jumamosi ya leo limeandika Raila Gachagua mikononi mwa gwiji wa handshake, habari katika ukurasa wa 6. Wadau bima waeleza hatma aliyegongwa ajali ya mwendokasi, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo, watu 300 wadaiwa kuibiwa bilioni 16, yumo mchungaji KKKT alitoa neno, mstaafu alambwa milioni 300 za mafao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika JK, baadhi ya sheria zimepitwa na wakati zifanyiwa mabadiliko, habari katika ukurasa wa pili. Makandarasi 500 wafutiwa usajili kwa kukosa sifa kukiuka maadili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika uwekezaji wa viwanda PSSSF kutoa ajira 1300, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ukurasa wa 3, jaji kiongozi atupia jicho mashauri ya muda mrefu, habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa bilioni 119 kupunguza kiu ya maji Ruangwa Nachingwea, habari katika ukurasa wa 4. Ulega anadi fursa mifugo uvuvi ughaibuni, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele Jumamosi ya leo limeandika michezo, Yanga yaahidi furaha Kongo, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Rais Dr. Samia kinara wa Afrika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Dr. Kikwete agusia maboresho ya sheria, habari katika ukurasa wa 4. Wanawake wajasiriamali wafunguka ukuaji wa soko la samaki Zanzibar, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika binti ya buni viatu vya kielektroniki kwa watu wenye uoni hafifu, habari katika ukurasa wa 18. Majaliwa mgeni rasmi uzinduzi wa mbio za mwenge wa uhuru leo, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni leseni meli za uvuvi za paisha mapato DSFA. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango amwaga Kamala Harris, habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika siri nzito upasuaji mimba zaidi ya 4. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni mhandisi Ruhemeja amwaga cheche, asema rasilimali maji zinapaswa kutunzwa, awataka wajumbe wa bodi ya maji kutumia uzoefu wao kutoa majibu ya changamoto katika sekta hiyo, asisitiza kila mtendaji ana wajibu wa kutafsiri maono ya Rais Dr. Samia upatikanaji wa maji safi salama nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Ulega atangaza fursa za uwekezaji sekta ya mifugo uvuvi nchini Italia. Habari katika ukurasa wa 4. Kamati kuu CCM kukutana leo da. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele, umewaona wana jambo lao, vigogo Yanga washtua DRC, Nabi akwama da, kina Mayele wa hapa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni kesho Jumapili, TP Mazembe versus Yanga Sports Club, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti hili limeandika sasa ni mkao wa pesa, Geita yaiota nusu fainali, Brazil kwa nini Kibu tu. Habari katika ukurasa wa 14. ASFC kesho Jumapili, Singida Big Stars versus Mbeya City, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Premier League utamu umerudi leo Jumamosi ni Arsenal versus Leeds, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni uwanja wa Emirates. Brighton versus Brentford, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni. Crystal Palace versus Leicester City, mchezo unapigwa saa 11 kamili jioni. Chelsea versus Fulham, mchezo unapigwa saa 1:30 usiku uwanja wa Stamford Bridge. Kesho Jumapili ni West Ham versus Southampton, Newcastle United versus Manchester United, mchezo unapigwa saa 12 kamili za jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mazembe kwisha, mastaa Yanga wala kiapo, Nabi awapeleka chaka Mazembe, abadili mbinu mfumo, GSM aongeza mzuka kambini Kongo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Saido tulieni robo fainali, tuna jambo letu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAF yawapa jeuri Simba huku Morocco kama ulivyosikia. Yanga yasaka rekodi tatu Mazembe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Big match ni Manchester City versus Liverpool leo saa 8 kamili mchana. Bayern versus Dortmund mchezo utapigwa saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Champion Jumamosi leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.